Wakazi katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, chini ya milima mirefu ya Rwenzori, wameanzisha mgomo wa siku 3 katika mji wa Beni kama alama ya kupinga harakati za mauaji zinazotekelezwa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF. Miongoni mwao vijana wa Lucha wakiomba wanasiasa wote kutoka maeneo ya Beni na Butembo kurudi kwa haraka katika maeneo ya Beni katika kikao cha kujadili swala ya mauaji ya Beni ambayo yamekita mizizi kwa zaidi ya miaka 10 hadi sasa, watu wakitekwa nyara na kupelekwa kwenye misitu na wengine kukamatwa katika jela kama ya Kakwangura pamoja na Kangbayi na kubebwa na waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF katika uangalizi wa serikali, swala ambalo limewakera wakaazi.
Kwa hii fujo ambayo tunaona leo ni juu ya ukosaji wa usalama. Siku kwa siku watu wanafariki, hatujui ni kwa nini na hatuelewi na hatujui kama kufuatana na gouvernement hii kunaona hii situation namna gani, kwani tumeporwa shamba zetu, hatujui kama tutaishi vipi sisi raia. Wazazi wetu wayatima wamekuwa wengi, wazazi wamefariki, hatujui kama wale wayatima nao wataishi namna gani. Ndio maana wajene wanaangalia pana, population nasema pana, kwa hii situation tufae grève mara moja, ni grève yenye takuwa mdeju. Sisi tunapenda amani katika Nord Kivu. Situation kabisa inakuwa difficile, hatujui kama tutapata amani vipi. Gouvernement yetu itusaidie, ituletee usalama, kwani situation hatujui kama itabadilika namna gani.
Shughuli nyingi zimekwama ikiwemo zile za kibiashara, shule pamoja na shughuli za usafirishaji, huku vizuizi vilionekana katika mji wa Beni kama alama ya watu kukemea mauaji ya watu, mauaji ambayo yametokea hivi karibuni katika kata ya Sayo ambako watu zaidi ya 20 waliuawa, watu wengine wakiwa waliuawa katika eneo la Bunzi, Burutu, Mapemba pamoja na Makene, ikiwa ni barabara yenye kuelekea katika maeneo ya Mangina.
Kama inakuwa bila kufanya kazi leo ni kwa ajili ya mauaji katika mji wa Beni, quartier Sayo. Sayo wameua watu kuanza siku ya ine, hata jana siku ya kwanza wameua watu tena. Wengine wamezikwa jana, wengine wameuawa tena jana. Ndio watu wamekasirika sana, onekala kwa kuona gisi ya kuweza kutafuta usalama katika vile ya Beni. Ndio maana wanafanya grève, kazi yoyote, hata soko, shule, watoto hawasome, kila mtu iko nyumbani. Barabara zimefungiwa, wametia miti, wametia majiwe, hata gari hakuna kupita. Ukipita kwa pikipiki watawafuata, watawapiga.
Watu zaidi ya 40 wakiwa wameuawa katika kata ya Sayo magharibi mwa mji wa Beni, akisema Pepe Kavota, mratibu wa mashirika ya kiraia mjini Beni, wengi wao wakiwa ni wakulima waliokatwa kwa mapanga, hasa wanawake.
Sisi kama shirika raia tuko na watu 42, hao ndio tumeweza kuwa na hiyo namba.
Na watu ambao wanauliwa ni wakulima ama tu wanakuta wakazi katika nyumba wanawaua?
Wote ni wakulima, wote ni wakulima, ni hao wanatafuta kuona tafuta vyakula shambani mwao, wanawakuta huko shambani, ama tafuta kuona kamata kakao shambani, wanawakuta na wanawaua, wanakata vichwa kabisa. Ni mambo ya kuhuzuni sana katika mji wa Beni.
Eneo la Burutu, Mapemba, Makene pamoja na Bunzi, raia wakiwa na shaka kuhusu usalama wao mjini Beni.
Adui iko karibu tu yetu hapa kando kando yetu, sababu Sayo ni Beni tu, ndio fasi tunaenda kwa mashamba kulima, kutafuta sombe. Hasa watu wanateseka na kuuawa kila siku.
Beni ikishuhudia kikosi kikubwa cha Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO, jeshi la Kongo FARDC, polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la Uganda UPDF. Mauaji ya Beni yamekita mizizi, watu wakitekwa wakiwa mashambani na kupelekwa sehemu isiyojulikana. Vijiji kadhaa vimebaki mapori na nyumba kubaki wazi, pamoja na vituo vya afya kubaki bila wauguzi, wakimenya mbio kuhofia usalama, huku wakiomba usalama uweze kurejeshwa katika maeneo yao.
Shuku wanafunzi wametoka masomo, soko Zimefungwa na maduka zimefungwa, wataksimene habatumiki. Sisi wote tunabakia mwanga, hatuna vya kukula, hatuna vya kugusa, hatuna vya kufaa, alors que maisha yetu ilikuwa ni shamba vile na tushasikia mzuri. Mais depuis tunakia kuta tena massacre na tukuta mgini Beni, hatukuwe na amani, tunajikuta mali alezi. Na kama hawapendi kumaliza hii massacre hapo, tutaendelesha na grève. Tutaendelesha na grève. Mimi yenye mtanisaidia kwa kabambi, ni batatusaidia kwa gouvernement. Itutoshe état de siège kwetu. Itutoshe état de siège kwetu. Tumenyanyaswa ya kutosha, tumechoka.
Wakazi wakisema kwamba wanachokihitaji kwa sasa ni kuona usalama umerudi. Umoja wa Mataifa yani MONUSCO wako Beni wakisema kwamba wamekuja maeneo haya kuhakikisha wanalinda usalama wa wakazi, lakini wakiendelea kuuawa.